Mama Musti, umeamini kile ambacho nilichokuwa nakwambia siku zote? Umekiona? Umekiona eh? Na unajua sababu ni nini?
Ni kweli baba, hata huu mguu naenda kumtafuta mwanangu Musti. Ana wiki sasa nyumbani hayupo. Sijui babangu utanisaidiaje.
Mama Musti, umepatikana sasa. Sikiliza nikwambie, mpaka leo mtoto wako haonekani wala hajulikani alipo, lakini solusheni la tatizo hili unalo wewe mwenyewe.
Kivipi baba?
Nadhani kwamba wewe umeshaondokewa na wazazi wako wote wawili, sio? Sasa tafuta kaburi la mmoja kati ya wazazi wako hao wawili, nenda kichwani kwenye hilo kaburi, nenda kachote mchanga na kisha wende ukamwage unapoona njia kuu ama njia panda, na umtaje majina yake matatu huyo mtoto wako atarudi mara moja, na hiyo ndiyo tiba yako, hakuna kingine. Tiba unayo mwenyewe, umenielewa? Na usipofanya hivyo, hakika utamkosa mwanao. Fanya hima ili mradi umuokoe mtoto wako. Fanya haraka Mama Musti.
Sawa mzee Kibendo, nimekuelewa. Nashukuru.
Vipi kijana wangu, mbona umekaa peke yako vipi?
Mzee, natafakari hapa. Kazini kule nimepewa wiki 3 tu za mapumziko. Na lengo la kuja huku kwa sababu ya kuandaa mazingira ya ndoa. Nioe niondoke na mke wangu. Ila mzee, siku zinakata. Lakini sioni chochote kinachoendelea. Tumeenda kule binti hayupo. Inakaje kaje mzee wangu?
Una haja kunilaumu. Lakini si unajua mama yako anaumwa? Mama yako anasumbuliwa. Eh? Lakini hata hivyo sio tatizo. Naomba unipe muda.
Naomba mzee, fanya kila kitu iwezekanavyo. Hii wiki ya 4 isitoboe. Wala hata wiki 3 tu niwe nishakamilisha hili jambo niweze kurudi kazini.
Sawa. Jiandae tuondoke, twende kwa mjomba wake tukamwangalie.
Kwa hapo utakuwa umenisaidia sana. Maana nilikuwa na wiki moja tu kwa hili, ngoja nifanye haraka na twende huko mzee.
Basi kajiandae tuondoke.
Kila chozi lina jina lako, kila maumivu yana harufu yako. Nikitamani kukusahau, moyo unakataa. Maana uliujenga wewe, ukauvunja mwenyewe.
Mwagila, acha kulia basi, nyamaza. Sijaja kukuita ukashuhudie labda kwa ubaya. Nilitaka uone tu kwamba maisha sio rafiki sahihi, na nadhani umejionea.
Ndio maana mimi nilikuwa kila nikimuhimiza aje kwenu alikuwa hataki. Kumbe ni kwa sababu anatembea na Musti. Cha msingi sasa hivi kilichobaki ni kufocus tu kwenye ndoa yako. Achana na habari za Musti, sio mwanaume.
Jamila, sio rahisi, sio rahisi. Umoja unaelewa nilivyokuwa nampenda Musti, unajua kwa nini Musti anifanyie mimi hivi? Ni ahadi ngapi tulizozipanga mimi na yeye? Kwa nini anifanyie hivi? Naumia Jamila.
Munila, nakuelewa rafiki yangu, najua jinsi gani unavyoumia, lakini faraja yako iliyobaki kwa sasa ni ndoa tu na sio kitu chengine. Musti ni msaliti, ana ahadi za kweli. Nilikuwa namsapoti kama shemeji yangu, lakini kwa sasa mimi naona bora tu uolewe.
Jamila, yaani hata sasa hivi ikitokea nakuja kunioa Jamila, mimi niko ridhaa, nakubali, nakubali, mimi naolewa. Sitaki kabisa kumsikia Musti Jamila.
Waliosema unadanganya sikuamini, nilipigana nao nikikutetea.
Huyo ndo Munila wangu, na hivyo ndo navyotaka sasa. Unatakiwa kuwa jasiri na kusahau yote.
Chozi, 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 chozi.
Tulia, ukifanya hivyo utaniliza na mie. Na mijitu mengine haitumiki hivyo. Toka tunapomtuma akamwite shehe aje akusomee, hajaja. Jamaa jamani. Lakini tulia, akija kwa uwezo wa Mungu basi jambo hilo linitosheka. Ma, afadhali tu unavyokuja. Toka asubuhi mimi nipo hapa na Tifa, ona alisikia hivi namuuliza una nini, halijibu. Kumfanya nini, halijibu. Kunani, halijibu. Meva kumtihani. Tunakula jitu tulituma toka saa hizo akamwite shehe. Hajaja. Sijui tufanyaje mama yangu.
Tifa mwanangu.
Vipi hapo? Mama.
Nani kakufanyia hivyo?
Mama kanifanyia hivi Maisa.
Maisa?
Ndio mama.
Maisa wewe mjukuu wa mzee Katundu?
Ndio.
Kwa sababu zipi?
Maisa nilimkuta anatembea na shemeji yake ambaye ni Musti, bwanake na Munila. Kwa hiyo mimi nikamwambia Maisa, sio vizuri unapomfanyia mwenzio, sio vizuri, mimi sijapenda, naenda kumwambia Munila. Kwa hiyo ndo Maisa ndo akanimind ndo kuja kunifanyia hivi. Ndio.
Sasa sikiliza mwanangu, hilo swala limeisha, niachie mimi. Umenielewa? Hilo swala niachie mimi. Mimi na yeye tutakula sahani moja ya maisha hayo mama. Nenda ndani.
Sawa.
Chebe.
Naam.
Nashukuru sana baba.
Na mimi nashukuru pia, lakini ma, toka asubuhi nipo hapa. Mfanya mpango, unipenga lo vichai mtaabani mwanao.
Sawa mwanangu, nimekusikia, isipokuwa mimi leo kusema kweli niko vibaya. Na ninachokuomba tu wewe leo nenda, ila katika siku mbili hizi hizi mimi njoo nitakumalizia, ila leo sina cha kukupa mwanangu.
Basi haya.
Sina cha kukulipa leo. Ila nenda, ila nipitie mwanangu.
Haya sawa, hakuna shida. Lakini naona kumfanya hivi tu pantokea kidude hapa.
Sawa baba.
Kunkia vyawa. Maana ya kwanza.
Baba mimi mtu mzima bwana. Ngoma nzito vile vile.
Basi haya sina kufanya.
Haya sawa baba. Haya baba. Karibu tena. Haya, nashukuru mwanangu.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu, utagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata.
Kaka vipi?
Hebu angalia huko anakuja huko.
Niangalia kina nani sasa?
Nimekwambia angalia huko na mizana anakuja nani wewe? Unajua nilichokutana nacho nini huko wewe?
Kaka mbona unakuwaje? Nimwangalie nani sasa huko? Mimi sikuelewi.
Vipi? Mjomba yupo?
Hayupo.
Hayupo. Hebu nisaidie maji, nisaidie maji. Kwa sababu
Jamani. Taratibu basi.
Yaani sijui nikwambie kitu kimoja, sawa? Yaani kuna watu tunaishi nao lakini sometimes kumbe sio watu. Kuna vitu vya kutisha duniani hapa. Kuna vitu vya kutisha.
Kaka unajua sikuelewi, unaniacha kwenye mafumbo. Mimi sikuelewi kabisa, mara utoke huko nakimbia mara hivi. Sikuelewi, funguka basi nini?
Nikwambie kitu kimoja. Wewe usifanye unielewi, ila ipo siku utakuja kukutana nao wewe ndio utakuja kunielewa. Nakwambia hivyo. Yaani nakwambia. Sasa nisikilize. Kikubwa cha sisitiza yeye kwamba wewe uolewe. Yaani fanya hima uolewe mdogo wangu.
Na
Kweli mimi ndio tuweka sehemu salama kwa sababu kuna watu wanatisha duniani jamani hapa jamani. Watu wanatisha.
sijamjua sasa wewe mtu mwenyewe nani? Wewe nifungukie tu, unanitia mashaka.
Nimtaje atokee, nimtaje atokee. Hivi unielewe ni wewe?
Sasa mbona unanitisha na mimi mwenyewe? Unanitisha sasa, niambie.
Nisikize. Cha msingi na mbolea, fanya kama nilivyokuambia uolewe. Na mjomba akirudi mwambie kwamba mimi nilipita. Sawa? Takuja jioni.
Mzee karibu bwana.
Naam bwana. Asante.
Za siku nyingi.
Nashukuru labda nyinyi.
Aisee.
Habari za hapa?
Sisi hapa tuko salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mtujalia na rehema zetu.
Ndio. Inshallah, inshallah.
Wewe bwana vipi, mbona wiki ya pili sasa sijakuona?
Nilipata na mtihani kidogo.
Upi tena?
Yule bibi alikuwa anasumbulia mke wangu.
Huyu mzee mwenzio? Nini tena?
Mara tu ya Mwenyezi Mungu.
Lakini sasa ameshapata tiba.
Jambo ni ile vizuri, ni vizuri.
Basi kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Naamini mimi tunafahamiana. Lakini hapa kuna ugeni bwana, unamfahamu?
Huyu bwana sifahamu. Ni kijana hapa hapa.
Sio unaona sasa? Huyu bwana ndo mchumba wake Munira.
Ah, bwana wewe. Kumbe kuja mambo ya neema.
Sasa.
Karibu sana mkwe. Karibu sana mkwe.
Asante sana.
Jambo letu likoje?
Sasa lengo kuu kwamba huyu bwana tangia nimwambia kuna mchumba wake hajakanyaga uwanja. Na lengo kuu aje amwangalie mchumba wake kupata kufahamiana.
Lengo kuja kumuona Munira. Munira yuko hapa ndani. Ngoja niitie.
Sawa, imeisha hiyo.
Munira! Munira! Njoo. Hata hapa nje usikie watu wanaongea. Njoo basi.
Ya habibi, sweetie wangu mimi, pipi, yule kipenda changu cha roho, kilicho wangu mamio. I love you.
Sawa.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa.
Salama za kwenu?
Nashukuru, labda nyinyi.
Alhamdulillah.
Ndio.
Munira, ukijua unayemuona ndio yule ambaye aleta barua. Na ile mahali ndio huyu. Na ile kama tulivyopanga swala la ndoa ile tarehe 14 ya mwezi wa 7, huyu mwenyewe amekuja kukuona. Mkwe, huyu ndo Munira. Mkwe, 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 umemwona? Ndio kijana wangu huyu, ndio kijana wangu.
Nimemwona mjomba. Nimemwona.
Unavyomuona kalelewa katika mazingira ya Kiafrika, unavyomuona hana tatizo hapo unavyomuona.
Sawa mjomba. Munira, mimi naitwa Kinambike. Nimekuja rasmi kukufahamu. Mzee kanileta hapa nije nikufahamu. Nashukuru nimekufahamu.
Nashukuru pia kwa kukufahamu.
Ya habibi, sweetie Wangu mimi pipi yule kipenda changu cha roho kilicho wangu mamio, I love you. Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu, tagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu. Hata wale wale wana
Maisa, umemfanya nini binti yangu? Kwani wewe hujui kama Tifa mimi binti yangu?
Nilisha hapa, yoyote atakayeingilia penzi langu mimi na Musti nitamfanya kitu chochote, na si binti yako tu, mtu yoyote atakayethubutu kuingilia mahusiano yangu mimi na Musti. Na kitu ambacho kilichomponza binti yako ni umbea wake na kimbelembele chake ndicho kilichomponza. Anyway, kama inakuuma rudisha.
Kama hunijui vizuri, muulize mjomba wako mzee Katundu au mama yako mdogo kama mimi ni nani. Naona wewe binti sasa unacheza na sharubu za simba. Mimi nataka kukuonyesha, nataka kukuonyesha sasa. Subiri.
Acha!